Licha ya Tanzania kuwa na ng'ombe wengi, lakini bado sekta ya maziwa inakabiliana na uhaba wa rasilimali hiyo, ambapo kwa sasa uzalishaji ni lita bilioni 3.6 pekee, huku mahitaji yakiwa zaidi ya lita bilioni 12 kwa mwaka. Hatua hiyo imekuwa ni kikwazo kwa viwanda vilivyopo nchini vinavyosindika maziwa kushindwa kufikia lengo la uzalishaji, kama ambavyo msajili wa bodi ya maziwa anavyoeleza.
Viwanda vyetu 152 tulivyo navyo nchini vinapata maziwa kidogo, na sababu ni ile ile kwamba uzalishaji ni mdogo. Kwa hiyo tunapozalisha tunagawana, jamii inahitaji maziwa yale ambayo ni yanapatikana moja kwa moja. Kwa hiyo tunapozalisha tunagawana, na viwanda vyetu vinapata kidogo na sisi tunapata kidogo kwenye majumba yetu. Kwa maana hii pengo la maziwa katika viwanda lipo, na ndio maana utaona viwanda vyetu tulivyo navyo vinapata maziwa kwa asilimia 24 tu ya uwezo wake. Na hapa usindikaji wetu ni takriban lita 212,000 au lita milioni 77 kwa mwaka, ambayo ukipiga hesabu utaona ni asilimia 3 tu ya maziwa tunayozalisha nchini. Kwa hiyo ni kiasi kidogo sana kinaingia katika viwanda, na viwanda hivi lazima vifanye biashara. Tunahitaji viwanda kwa sababu viwanda ndio vinatupatia maziwa yale ambayo tunahitaji, ambayo ni bora, ambayo tumeyathibitisha ubora, tumeyazingatia. Kwa hiyo tunahitaji jambo hili liweze kufanyika. Kwa hiyo wito ni ule ule kwamba wafugaji wetu wazalishe, wapate mifugo bora, maziwa hayo yaende kwenye viwanda, yachakatwe, yahifadhiwe, yaongezewe maisha, yaweze kukaa kwa muda mrefu, yatumike hata wakati ule ambapo tunakuwa tuna.
Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB ndio yenye dhamana ya kuleta mabadiliko kwenye sekta ya kilimo na ufugaji hapa nchini. Na hapa wanaeleza namna ambavyo walivyoweza kuwafikia walengwa kupitia ruzuku na mikopo yenye masharti nafuu.
Kipindi cha miaka miwili, Benki ya Maendeleo ya Kilimo imefanikiwa kutoa mikopo yenye thamani ya bilioni 19.3, lakini pia tumetoa ruzuku yenye thamani ya zaidi ya milioni 250, na hapo mikopo hii imeenda kwenye viwanda, imeenda kwa wafugaji pamoja na wasambazaji wa pembejeo. Lakini kwa idadi ya wakulima ambao wamefaidika na hii mikopo ni zaidi ya wakulima zaidi ya wafugaji 360.
Wafugaji wakaeleza matumaini yao ya kubadilisha uzalishaji wa maziwa kupitia mikopo ya vifaa na ruzuku kutoka benki ya TADB.
Sasa hivi ukusanyaji wetu ni lita 2000, lakini naamini kwa kupata vitendea kazi hivi tutakusanya maziwa zaidi, na kwa sababu tunaongeza ng'ombe kwa ajili ya kupitia Benki ya Kilimo, kwa hiyo nina uhakika kwamba maziwa yataongezeka na tutayapata kwa urahisi.
Niliopata wa mradi kutoka TADB ananipa lita 17 sasa hivi.
Mkoa wa Tanga upo kwenye jitihada mbalimbali za kuhakikisha zinaongeza kiwango cha uzalishaji wa maziwa kwa kumsaidia mfugaji kupitia mitamba yenye ubora sambamba na malisho. Amina Omar, Daily News Digital.